Kujua mambo yanayotendeka ni kama gani. Let's go.
Yanayotendeka. Ai, noma sana.
Yes. Wiki jana akina Edwin Sifuna, akina Babu Owino, akina James Orengo, akina Godfrey Osotsi, akina Caleb Amisi walisema kwamba siku ya Jumapili hapo jana watakuwa sehemu za Kitengela kuweza kulinda mwananchi pale. Maana unajua pale katika ODM kuna makundi mawili ambayo yamejitokeza, wale waasi wa ODM akina Sifuna na wale ambao wanasema sisi lazima tuingie kwa serikali, kiongozwa naye kinara wa chama hicho wanajiita Oburu Oginga. Sasa kina Oburu Oginga wao wanasema kwamba for them wanalinda ground. Lakini huku upande wa kina Sifuna nao wanasema kwamba no, sisi wacha tulinde mwananchi. So ni kulinda ground na kulinda mwananchi. So jana kulikuwa na mikutano miwili ya kisiasa ambako moja ulikuwa kule upande wa Kitengela na huu mwingine ukakuwa kule upande wa Tononoka. Yeah? Kule Mombasa. Sawa sawa. Sasa jamani, watu walishuhudia mambo jana ambayo kidogo labda wengine hawako wanatarajia, kwa sababu huyu Sifuna na wenzake walikuwa na umati sana, wakapokewa kishujaa huko Kitengela. Na Oburu yeye anasema kwamba kundi lake ndilo kundi ambalo lina roho yake Raila. Lakini pia katika tu hali hiyo kuna watu bwana wakavamia pia hiyo rali ya Kitengela. Sasa nashangaa tena watu wanalindwa ground na wengine wanawavamia. Kaona watu wamejeruhiwa pale kama 7 hivi na idadi kamili bado haijazidi kuja, lakini tutakuwa unafahamishwa tu kadri matokeo yanavyozidi kuporomoka. Lakini bwana, hilo pia lipi tena jamani, mambo gani hayo? Lakini misururu ya mikutano ya ODM ikiongozwa na pande hizo mbili, kunakuwa Tononoka kule Mombasa, alafu kukakuwa na mkutano wa Kitengela hapo jana siku ya Jumapili. Na kwa hivyo ulikuwa mkutano ambao ilionyesha kidogo jinsi ambavyo response pia iko namna gani, na tukaona kwamba hapo Kitengela umati ulikuwa sana, watu walikuwa wengi sana ukilinganisha na kule ambako ni Mombasa. Kwa hivyo watu bado wanauliza usemi aliyosema Oburu Oginga kwamba kundi lake ndilo roho ya Raila, je, ni ukweli ama ni ili kundi B? Maana kuna kundi A na kundi B. Kuna kundi A na kundi B. Kwa hivyo haya ni mambo tu ya jana jana pale, mbwembwe mbwembwe za siasa na mambo mengine mengi. Huku hayo yakitokea, kule upande wa Kitui, msikilizaji, kuna maafisa watatu wa polisi ambao wameweza kufariki dunia. Walikufa kwa sababu ya ajali. Na ajali hii ilitokea kipindi ambapo walikuwa katika ziara ya kukamata mshukiwa wa uhalifu ambaye hata hivyo hawakumpata. Kwa hivyo walikuwa wanatumia gari kumkimbiza. Kwa hivyo huyu mshukiwa naye ikaonekana kwamba yeye alikuwa anaenda mbio sana. Kwa hivyo ripoti imeweza kusema kwamba maafisa hawa wanne na raia mmoja walikuwa wakisafiria gari hilo pale lilipo kwama tairi za mbele, kwamba zililock. Ushaisikia kwamba taya zimelock. Kwa hivyo baada ya taya kulock likasababisha basi gari liweze kubiringika na kusababisha madhara na maisha ya maafisa watatu. Kwa hivyo afisa mmoja na raia wanauguza majeraha katika hospitali ya Kathioko level 3 huko upande wa kaunti ya Kitui, lakini wale wengine watatu tayari wameweza kuiaga dunia. Habari ya tanzia hiyo. Kwa hivyo Mola ahifadhi roho zao mahali pema peponi. Na ni msimu wa upanzi, and of course mbolea zimeanza kushuhudiwa. Kuna mbolea iliweza kukamatwa kule upande wa Eldoret katika agrovet moja pale, maana polisi waliweza kufumania magunia ya pata 600 ya mbolea inayoshukiwa kuwa feki. Inayoshukiwa kuwa feki. Kwa hivyo ni msimu huu ambapo pia tahadhari kabla ya hatari, kwamba wakati tunaelekea katika upanzi unaweza kuletewa mbolea ambayo itakuwa feki. Unajua ni visa ambavyo tuliwahi kushuhudia msimu mwingine pale wa upanzi.
Baada ya kutangazwa kwa bei nafuu ya mbolea, ile mbolea ya bei nafuu, katokea watu wakaanza kuwa na mifumo ya kuleta mbolea ambayo ni gushi, ulaghai ulaghai hivi, na sijui mbona watu wanapenda kutumia wakulima vibaya na hawajui kwamba chanzo cha utajiri hapa nchini Kenya, vyakula vyote tunavyovikula hapa nchini Kenya, chanzo chake ni ukulima. Kwa hivyo kama kuna kitu kinafaa kiheshimiwe kabisa ni huyu mtu anaitwa mkulima na ukulima. Unaona? Sasa huko Eldoret kwa Agrovet bwana, mbolea gushi magunia 600 hayo yote na ilifaa bwana mama aende kununua na pesa bwana. So kueni take precaution sana sana msimu huu wa upanzi, usije ukauziwa mbolea ambayo itakuwa ya madhara ama itakupeleka hasara. Sasa mimi nimewaambia na hiyo ukiona dalili ukiona moshi unajua kwamba kuna pikwa, na ukiona mawingu yametanda jua kwamba mvua inataka kunyesha. Kwa hivyo wewe tu chukua tahadhari mapema ino. Wakati unaenda kuchukua mbolea, hakikisha unachukua mahali ambayo iko salama, sio tu bali pengine ni nini, na kama ni ile ambayo ni ya bei nafuu, hakikisha kwamba yani uhakikishe, usichukue tu hivi hivi kwa sababu umesikia oh, wanauza sijui 450 ama wanauza 200, wanasema cheap is expensive. Kwa hivyo hapo napigia sana heko au mapolisi baada ya kunasa magunia hayo 600 ya mbolea kule Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, katika Agrovet moja pale, mbolea za DAP. Watu wanauza mbolea feki gushi hapo. Hey, take precaution wewe.